Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ongezeko la vituo vya mafuta katika makazi ya watu na uelewa duni na tahadhari za kiusalama kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam imetajwa kuhatarisha maisha ya watu endapo kutatokea majanga ya milipuko. Taarifa zaidi na James Range.
Hapa ni eneo la Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam, shughuli za kawaida za wananchi zikiendelea. Hapa kuna vituo viwili vya mafuta ambavyo pia vinatumika kama njia ya mkato kwa wananchi wanaotafuta riziki. Je, wanazingatia alama za usalama?
Kwa sababu hapo anaweka mafuta, hawezi kupita pita ovyo ovyo. Lazima upite uangalie, lakini sio sehemu yake ya kupita. Ni hatari kwa sema, ndio tushazoea tu kupita. Ni hatarishi kwa kupita.
Kwa ujumla, kuna haja ya kutoa elimu kwa watu wenye vyombo vya simu, kuwapa elimu. Kuna sehemu muhimu ambazo zinatakiwa usipite ukiwa unaongea na simu.
Petrol station kujengwa katika makazi ya watu ni sawasawa kutokana na mji wenyewe ulivyo. Mji huu ni wa biashara na hakuna pori la kusema kuzipeleka kwenda porini. Naona isipokuwa watu wenyewe na watu wa mjini ni waelewa.
Na ipi ni kauli ya watendaji katika vituo hivyo?
Changamoto tunazozipata, unakuta mtu anaweza kapita kutokujua anafanya nini, anaweza kapita kwenye kituo huko anavuta sigara, kwa sababu wengi wanakosa elimu kulingana na ni nini ambacho afanye au kitu gani akifanya wakati anapita kwenye petrol station.
Kuna wale wavutaji wa sigara wakipita eneo hili pia tunawazuia, lakini kitu kingine cha msingi tulichonacho hapa kituoni kwetu, tuna zile alama simbo. Lazima tunawaelekeza wateja na wapita njia kusoma alama.
Na je, wenye mamlaka ya kutoa leseni kwa vituo hivi wanazungumzaje?
Tuna vitu vitatu tunavyoangalia, tunasema kwa kifupi HSE. HSE ni kwamba kituo hicho kiwe kina usalama wa maisha, mali pamoja na afya. Kimsingi kituo kuwa kwenye eneo ambalo lina watu wengi si hatari kama kimezingatia usalama.
Maendeleo yana changamoto zake. James Range, TBC, Dar es Salaam.
Na tuelekee visiwani Zanzibar ambapo makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amekabidhiwa kitambulisho kipya cha Mzanzibari mkazi na kuhakiki taarifa zake kwenye daftari la wapiga kura katika kituo cha shule ya sekondari SOS kisiwani Zanzibar.
Naam, baada ya kukabidhiwa kitambulisho chake, makamu wa rais amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi vituoni kwenda kuchukua vitambulisho pamoja na kuhakiki taarifa zao ili kuepuka usumbufu wakati wa kupiga kura. Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Rais Dr. John Magufuli amemteua Balozi John Kijazi kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya wakala wa ndege za serikali. Balozi Kijazi ni katibu mkuu kiongozi.
Wakati huo Rais Magufuli amemteua mhandisi Florian Kabaka kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA. Kwa mujibu wa taarifa ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, uteuzi wa viongozi hao umeanza tarehe 26 Februari mwaka huu. Tukisalia hapa jijini Dar es Salaam, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemhukumu meneja wa uwezeshaji kampuni ya Yap Markets inayojenga reli ya kisasa raia wa Uturuki kulipa faini ya shilingi milioni 1. Pia mahakama hiyo imetaifisha kiasi cha zaidi ya dola za Marekani 84,000 alizokutwa nazo wakati akitaka kusafiri katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere baada ya kushindwa kutoa tamko la fedha hizo. Taarifa zaidi na Emmanuel Samuel.
Akisoma maelezo ya awali mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba, wakili wa serikali mkuu Shedrack Kimaro akisaidiana na wakili mwandamizi Mkunde Mshanga na Wankyo Simon amedai kuwa mshtakiwa huyo alikamatwa na maofisa wa polisi katika uwanja huo akiwa na begi la mkononi lenye kiasi cha zaidi ya dola 84,000 na kufanyiwa mahojiano kabla ya kufikishwa mahakamani hapo na kusomewa mashtaka yanayomkabili. Akisoma hati ya mashtaka, wakili mwandamizi Mkunde Mshanga amedai mshtakiwa huyo alikamatwa akijiandaa kusafiri kwenda nchini Uturuki Februari 13 baada ya kusomewa mashtaka yanayomkabili na kukiri kutenda kosa hilo.
Mehmet amehukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 100 huku mahakama hiyo ikitaifisha kiasi cha pesa alizokamatwa nazo. Katika hukumu hiyo, Hakimu Simba amesema kuwa mshtakiwa huyo ametiwa hatiani, hivyo kutakiwa kulipa faini kwa mujibu wa sheria ama kwenda jela miaka 3 au vyote kwa pamoja. Hata hivyo, mshtakiwa huyo bado hajafanikiwa kulipa kiasi hicho cha pesa ili awe huru.
Na mtazamaji, ni taarifa yake Emmanuel Samuel ambayo imesomwa studio na Grace Kingalame.
Na mtazamaji, tukiwa tunaendelea, swala la maadili kwa viongozi ni swala muhimu sana katika taifa lolote duniani. Katika kuzungumzia hili tunaye Grace Kingalame ambaye tayari yupo na mgeni ambaye tumemleta, mchambuzi wa masuala ya siasa Godwin Gondwe. Grace, karibu kama unatusikia.
Shukrani sana Sam Mahela pamoja na Florence Mavindi. Nipo na mhadhiri msaidizi kutoka chuo cha diplomasia hapa jijini Dar es Salaam, Godwin Gondwe.
Na wale wanaongea sana.
Karibu sana.
Asante.
Godwin, taarifa yetu iliyopita hivi punde tumeshuhudia raia wa kigeni akikamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere akijaribu kuondoka na fedha ambazo alishindwa kuzitolea maelezo. Ni nadra sana na tulikuwa hatuyaoni haya. Nini tafsiri yako kama mchambuzi kuhusiana na haya ambayo tunayaona?
Ni kwamba uwazi umeongezeka na serikali imejitahidi kuhakikisha kwamba raia wake wanapata taarifa ya yote yanayofanyika. Na swala la kuwa nalifanya la kupitisha fedha ni kinyume na taratibu za viwanja vyote vya ndege, kwa sababu maelekezo ni kwamba kama una kiasi fulani cha fedha ambacho unataka kukipitisha, ni lazima udeclare au uelezee una kiwango gani na umekipata wapi na unaenda nacho wapi. Kwa hiyo kwa raia huyu wa kigeni kupitisha kiwango hicho kwanza ni kosa, na adhabu yake mara nyingi inakuwa ni wazi tu, ni kutaifisha pesa hizo.
Yapi yametufikisha hapa kwa mtazamo wako?
Ni katika juhudi za kuhakikisha kwamba mali za Watanzania zinalindwa na ile hali ya kuhakikisha kwamba kila keki iliyopatikana inakuwa inawafaa watu wote. Sasa kama watu wawili watatu wanaweza kufanya hivyo, ni kwamba wanashindwa kuelewa dhamira hasa ya serikali sasa hivi inachotaka kukifanya, kuhakikisha kwamba kila mali inakuwa accountable. Yaani kama unakuwa umechukua pesa au hata kama ni halali, ni swala dogo sana la kuweza kutolea maelezo kwa vyombo husika kwamba nina pesa kiasi kadhaa nataka kwenda navyo. Kama ni halali hakuna shida. Sasa kama unataka kutumia njia hiyo, ni kwamba unataka kuaminisha kwamba pesa hiyo umeipata katika njia ambayo sio halali.
Gonde, watu wengi wamekuwa wakimfananisha Rais Dr. John Magufuli na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndio kusema awamu zile zimerejea na sasa mambo yote ni salama kwa maana ya uwazi na uwajibikaji.
Nyerere atabaki kuwa Nyerere na Mheshimiwa Magufuli atabaki kuwa Magufuli kwa sababu ya walikuwa kwenye zama mbili tofauti. Lakini kikubwa anachoweza kukifananisha au ambacho hata mimi ukiniambia naweza kukifananisha ni kwamba utendaji umekuwa wa wazi na mwananchi, kila mwananchi amekuwa na sauti. Yale matabaka ya kwamba kuna wanaojiona wananchi kuliko wengine, hilo kidogo limeweza kufutwa na uwajibikaji umerudi serikalini. Sasa hivi kila ofisi ya umma kwa miaka hii minne mitano ambayo inakwenda sasa hivi, kila mtu anaona kwamba ana jukumu la kuweza kumfanyia kila mwananchi hata wa chini haki yake na kumpa huduma. Kwa hiyo hilo ndio ambalo linahusishanishwa sana na la baba wa taifa.
Nini wito wako kwa watumishi hasa wa umma ambao bado hawataki kuendana na mabadiliko ambayo yanafanyika katika serikali hii ya awamu ya tano?
Wito wangu kwa watumishi wenzangu wa umma ni kwamba isiwe tu serikali fulani ikiwepo madarakani ndio tunabadilika alafu ikiondoka tunarudi katika mtindo wetu. Iwe ni tabia yetu ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa weledi. Kufanya kazi kwa weledi, utii na kuhakikisha kwamba unatoa huduma njema kwa wananchi ndio jambo jema la kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi pamoja.
Nikushukuru sana Godwin kwa wakati wako.
Asante sana Grace.
Mtazamaji, nilikuwa na mhadhiri msaidizi kutoka chuo cha diplomasia tukiangazia taarifa yetu ya kukamatwa kwa fedha takriban dola za Kimarekani 84,000 katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, na raia huyo wa kigeni kuweza kuhukumiwa kutokana na tukio hilo ambalo halikuwa halali kusafirisha fedha nyingi bila kutolea maelezo. Na kurejesha kwa Sam Mahela pamoja na Florence Mavindi. Mimi ni Grace Kingalame.
Na asante sana Grace Kingalame kutoka katika studio yetu namba 2. Tunaendelea na taarifa ya habari na sasa basi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.